Hujaolewa ili usije ukaingia kwenye familia ambayo mwisho wa siku itakuja kuletea majanga.
Jua cycle yote.
Hakikisha unajua ile familia ambayo unaingia ni familia ya namna gani. Kuna familia nyingine mawifi wanagubu, kuna familia nyingine mashemeji wanagubu, kuna
Umeshanielewa vizuri?
Mama mkwe.
familia nyingine mama mkwe anagubu. You understand?
Ya,
Ndio. Sasa kabla hujaingia kwenye haya majanga yote, bora ujue kabisa mimi familia ninayoingia ni ya namna hii.
Ehe.
Kama nimempenda mwanaume, basi nimeamua sito deal na familia, basi
Yaani
Sasa Seche, samahani
unajua umeshapokea
unaambiwa.
kama hujaenda wewe
yote kwa wakati mmoja.
Ehe.
utanifunga. Mimi kuna mfano mmoja kwa kike akawa amekuja kumtembelea kaka mtu.
Malizia hiyo, ehe.
Kaka kwa muda mrefu, lakini sasa yule binti akawa anakwapa sana. Yaani kwamba yeye katiza ni unajua kasa yupo ndani.
Kwapa. Ndio nini yani anakwapa?
Yaani
Kananuka.
Smell.
anakwapa, yani kwapa linatema.
Ah, ananuka, eh.
Unasikia nikwambie? Lakini kaka kutokana na yule binti tayari ni mkubwa, kaka hawezi kumwambia moja kwa moja. Kwa hiyo kaka bwana wife, yule ni binti mwenzako, mwambie kwapa lake linatema sana.
Kwapa linanuka.
Kikweli mimi ikifika huko ndani mpaka najua akiwa hayupo najua hapa hayupo. Akirudi tu najua hapa kitu kwenye huyu yuko ndani, kama sijamuona kwa sura. Akawa anamwambia basi bwana babe, nani wife kana kumwambia bwana yule binti kama bwana samahani mwanamke mwenzangu kidogo na iye nani kaa vizuri kidogo uwe smart, perfume nini.
Ai, ai, ai.
Yule binti kanuna kasirika, kasema cha ananyanyaswa. Kwamba kwa nini ambiwa anuka kwapa?
Eh!
Kwapa analo kweli.
Eh!
Analalamika kwamba kwa nini ambiwa anuka kwapa?
Na kwa nini inuke? Lakini basi
Umeelewa sijui?
Ah, kwa nini linuke tena?
ushaelewa kabisa jamani.